Yes, I hope uko poa kabisa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Na leo tunaendelea kukuletea yale yote yanayojiri ndani ya Jua Kali. Tunamuona Judith bado yuko na dada yake wanaongea. Dada yake anamwambia sio lazima ufanye kazi kama yangu. Anamwambia pale kuna kazi nyingi, kuna kazi ya usafi, kuna kuhudumia wateja, mambo ya vinywaji. Anamwambia hiyo inakufaa na pia itakusaidia kumsahau Luka wako. Anamwambia wewe mdogo wangu, hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Mbona wewe ni mzuri tu? Anamwambia tena yani na muonekano huyo ukipita pale ukifanya kazi, unaonekana tofauti kabisa. Judy anamwambia hapana, kwa kweli kazi ya kufanya baa siwezi. Bora nikapata hata kazi ya duka ama kazi yoyote, lakini kazi ya baa siwezi kufanya. Dadake anamwambia Judith, kwa hali yetu hii kupata kazi ni ngumu sana. Anamwambia hivi wewe ulivyochezea kazi kipindi kile ulitegemea nini? Ulitumwa? Uliagizwa? Kilichokufanya uache kazi ni nini? Anamwambia hebu sikia nikwambie mdogo wangu, hauna muda sasa hivi wa kuchagua kazi. Anamwambia sasa hivi unatakiwa ufanye kazi yoyote, pia hiyo itakusaidia kumsahau huyo Luka wako, na pia itakusaidia kumove on, itakusaidia pia kukutana na watu wapya, uanze kuenjoy maisha yako. Anamwambia habari ya kila saa Luka, Luka, Luka. Anamwambia itakusaidia kumove on. Anamwambia ukihitaji wewe hebu niambie, kaa tafakari, mimi dadako nipo hapa muda wote nifuate. Anamwambia wewe ukiwa tayari niambie tu mdogo wangu. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Thomas. Tunamuona Thomas kwamba anaendelea kunywa pombe, anaendelea kulewa. Tunamuona Vivian anaangalia saa, anamwambia Thomas, muda umeenda sana, sasa hivi ni usiku. Kitu nilichokuja hapa ili tuongee naona hakiwezekani, mwenzangu wewe bado umelewa. Anamwambia kwa hiyo ngoja tu mimi niende. Thomas anamwambia Vivian una bahati mbaya. Anamwambia yani nisiwe mnafiki. Yaani Vivian una bahati mbaya sana. Anamwambia umekuja siku mbaya. Yaani kiukweli una bahati mbaya. Na mimi leo nina furaha sana, nina furaha sana. Anamwambia nina amani. Anamwambia siwezi kuongea sana. Anamwambia hiyo kesi yako kwa kweli siwezi kuongea chochote. Anamwambia tutaongea ofisini. Vivian anamwambia yani Thomas, yani leo ndo nimeamini kwamba kweli wewe unampenda Maria na unataka awe wako. Anamwambia yani mwenzako huko roho imemchachafia, hana amani, ana maumivu ya kukosa ndoa, lakini wewe unafurahia. Anamwambia kweli nimeamini. Yaani binadamu tunatofautiana. Thomas anamwambia kwa hiyo wewe Vivian ndo unagundua kwamba mimi nampenda Maria? Anamwambia mimi nampenda Maria asubuhi, mchana nampenda, usiku nampenda Maria. Anasema mimi nampenda Maria. Anamwambia yani kwa hiyo mimi nikilala Maria, nikiamka Maria, yani kila saa ni Maria. Anasema yani mimi siwezi kuishi bila Maria. Vivian anamwambia basi sawa, mimi nishakuelewa Thomas, usije ukalia bure bosi wangu, mimi nimeshakuelewa. Anamwambia sasa ngoja mimi niondoke, nikutakie usiku mwema. Thomas anamwambia kwani wewe huwezi kulala hapa nyumbani kwa bosi wako? Vivian anamwambia kwa kweli hapana, siwezi kulala hapa. Thomas anamwambia vyumba ni vingi, hauwezi kulala hapa? Vivian anamwambia hapana, mimi naondoka. Thomas anamwambia haya, usiku mwema binti yangu. Lakini tunamwona Thomas yani amelewa, yuko chakari. Anasema hakuna ndoa, hakuna ndoa Maria. Anasema utaziona ndoa kwenye TV, hakuna ndoa. Huko anaendelea kucheka, huko anaendelea kunywa pombe. Anasema profesa, profesa noma. Lakini pia huku tunamuona Maria ameenda kufungua mlango. Tunaona kwamba mlango unagongwa kwa nguvu, lakini tunamuona Frenki anamshika Maria juu juu, anamvuta. Anamwambia Maria, nini kinaendelea kati ya wewe na babangu? Maria anamwambia sikuelewi, unaongea nini? Frenki anamwambia yani nitakupiga nikuue. Naomba uniambie sasa hivi ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na babangu. Niambie sasa hivi kabla sijaanza kukupiga. Anamwambia Maria, nitakupasua. Niambie ni nini kinaendelea. Tunaona ya kwamba Frenki anampiga Maria kofi, lakini tunamuona Maria Kumbe alikuwa anaota, anashtuka usingizini, ilikuwa ni ndoto. Tunaona ya kwamba ana sweti, anatoka jasho kweli kweli kwa sababu ya ndoto. Tunamuona wakati Maria ameshtuka usingizini kwa sababu ya ndoto. Tunamuona pia Thomas anaendelea kunywa pombe, lakini tunamuona Thomas anashika simu yake, anampigia Maria. Tunaona Maria naye anaona simu ya Thomas, lakini anaitazama tu, haipokei. Anaendelea kufikiria, kuwaza. Anaacha kupokea simu ya Thomas. Na pia tunamuona Thomas naye anaendelea kufikiria maneno ambayo Maria alishawahi kumwambia. Tunaona kwamba Thomas anakumbuka na anawaza kwamba Maria alishawahi kumwambia kwamba nimekumbuka nilikotoka mpaka hapa nilipofika ni kwa nguvu zako wewe. Anakumbuka kwamba Maria alishawahi kumwambia hivyo. Anamwambia kwamba hii hali ambayo tunaishi mimi na wewe sio sawa kabisa. Mimi nilikuwa naomba tuyamalize, tuanze ukurasa upya. Mimi sasa hivi chochote unachotaka nitakuwa nakusikiliza na niko upande wako. Anakumbuka kwamba Maria alishawahi kumwambia maneno kama hayo. Anamwambia kwamba Thomas, mimi nishazunguka sana na nimeona mwanaume ambaye ananipenda kwa dhati na anayejitolea kwa ajili yangu ni wewe. Anamwambia Thomas, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Anamwambia jana sijalala kabisa usiku, nilikuwa nakuwaza wewe Thomas. Tunaona kwamba Thomas bado anaendelea kufikiria hayo maneno aliyoambiwaga na Maria. Lakini pia wakati Thomas akiendelea kuwaza kuhusu Maria, simu yake inaita. Thomas anafurahi kusikia simu yake inaita, anaachia tabasamu, anajua kwamba ni Maria ndo anapiga simu. Anaichukua ile simu akiwa ana furaha, lakini wakati anaitazama kwenye kioo, tunaona anakasirika ghafla na kukata ile simu wakati inaita. Tunaona ananyanyuka, anaenda chumbani kwa ajili ya kulala. Lakini pia vile vile tunakuja huku kwa Madam Simba, kwa wasichana wa Madam Simba. Tunaona kwamba wanaendelea kuongea, wanasema kwamba biashara imekuwa ni ngumu sana. Wanasema Eva ameondoka na nyota yake, sasa hivi hakuna biashara. Tunaona kwamba wanaendelea kuongea kuhusu masuala yao ya biashara, lakini wakati wanaendelea kuongea kuna msichana mwingine naye anafika chumbani, wanashangaa kumuona. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Michael, tunaona mlango unagongwa, lakini tunamuona Mary anaenda kufungua mlango na anaingia ni Vivian. Tunaona kwamba Vivian anashangaa kumuona dada yake kwamba ndo amemfungulia mlango. Dada yake naye ana hasira, anamtizama Vivian kwa hasira sana. Tunaona Mary anamwambia Vivian, umenikimbia kimbia, lakini leo nimekukamata. Si umeshazoea kufunguliwa mlango na mama yako? Leo nimekukamata. Vivian anamwambia Mary, sitaki ugomvi na wewe, naomba unipishe niende nikalale. Mary anamwambia wacha, uende ukalale nyumba ya nani? Vivian, humu ndani hulali. Vivian anamwambia Mary, nalala humu ndani leo na huna cha kunifanya. Wanaendelea kubishana, lakini tunaona Mary ananyanyua mkono anampiga kofi Vivian. Tunaona ya kwamba Vivian anashangaa, anamwambia Mary, umenipiga? Anamwambia nipige na hapa. Anamgeuzia shavu lingine. Anamwambia nipige na hapa. Anamwambia nipige, lakini siondoki humu ndani na huna cha kunifanya humu ndani. Anamwambia siondoki na huna cha kunifanya chochote, siondoki humu ndani. Tunaona Vivian anagoma kuondoka kabisa nyumbani kwa Mary, anasema haondoki na Mary hana cha kumfanya. Lakini pia tunakuja huku pia kwa wasichana wa Madam Simba, tunaona kwamba wanashangaa kumuona Kim amerudi. Wanamwambia wewe umerudi kufanya nini? Kim anamwambia ndo nimesharudi hivyo. Madam Simba kanipigia simu, nimerudi kuendelea na kazi. Tunaona ya kwamba mmoja wa wasichana anamwambia bora umerudi, unilipe hela yangu. Kim anamwambia yani ndo nimefika, hata sijatua mzigo, ndo unaanza kunidai. Anasema kwani kuna mtu aliyokuuliza hapa?
Kwamba umefuata nini? Anamwambia sasa mimi ninachotaka ni hela yangu, naomba unilipe hela yangu. Mimi sijakuuliza chochote kuhusu huko ulikotoka, wewe mwenyewe ndio umeanza kuongea. Anamwambia nataka hela yangu. Tunaona ya kwamba anasema kwamba hivi nimekuchukulia hela yako, nimekuchukulia bwana wako ama nimekuchukulia baba yako. Tunaona kwamba wanaendelea kubishana, lakini mabishano yanakuwa ni magumu, wanapigana. Tunaona Brenda anapigana na Kim. Wakati wanaendelea kupigana, tunaona ya kwamba wanaamuliwa. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Mary na Vivian. Tunaona Mary anamwambia Vivian, hivi Vivian, hii jeuri umeipata wapi? Wewe wakunijibu hivyo au ndo unanionyesha kabisa kwamba wewe ni mke mwenzangu? Anamwambia ndo umeamua kunionyesha kabisa kwamba unaweza kupanga chochote. Anamwambia si ndio Vivian? Vivian anamwambia sina huo muda mchafu Mary, na ningetaka ningekuwa muda wowote na saa yoyote. Anamwambia na hakuna kitu chochote ambacho ungenifanya wewe. Mary anamwambia hivi wewe hiyo jeuri unaipata wapi? Tena unanijibu nyumbani kwangu. Anamwambia wote hapa sio kwetu. Sio mimi Mary, sio wewe Mary, sio mimi Vivian, wala sio huyo mwanao Frankie. Anamwambia kwa sababu Frankie sio mtoto wa Michael. Tunaona kwamba anamwambia upo hapo au nimekuacha kwenye mataa. Anamwambia huna chochote cha kunifanya, na hapa sio kwako wala sio kwangu na wala sio kwa huyo mtoto wako Frankie. Tunaona kwamba anamtizama dada yake, anamshusha, anampandisha, anamwangalia vibaya kweli. Lakini tunamuona Mary anashangaa kwamba huyu kajua wapi hayo maneno, ameyatolea wapi? Tunaona ya kwamba yani Mary amechoka kuambiwa vile. Yapi atakayoendelea katika kipindi kijacho, usikose kufuatilia hapa hapa katika chaneli yako ya Kiswahili TV. Tuendelee kujulishana yale yote yanayoendelea ndani ya Jua Kali. Na kama bado hujasubscribe chaneli hii, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili kuweza kujipatia notification pindi tu tunapoweka habari mpya. Tukutane Jumatano katika mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa ya Jua Kali.